Hapa tulipo.
Ndipo na ba. Chambua game.
Haya.
Chambua game.
Karibu msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47 ndani ya show kubwa ya kabumbu nchini Kenya, Afrika, duniani, ardhini, majini na baharini. Tunahitaji show jamani.
90 plus.
Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Niite Katela Macy.
Tony Kwalanda Samba Boy mwenyewe.
Tangu lini? Na umesema kama Pedro
Alitoka.
Morocco.
hayuko.
Huyu naye kigeugeu.
Ni Morocco.
Kwa kila mahali.
Wewe usitupime wazimu, usitupime wazimu.
Kaa kwako huko bwana.
Hey, poleni. Naomba
Withdraw and apologize.
And apologize. Umesema kijana wetu Lucky Herriano
Lucky Herriano ako standby.
na sio yeye peke yake. Ana genge.
Watu mashuhuri.
Genge la wachambuzi. Lucky Herriano, take it over.
Take it over.
Bila shaka yote mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47 TV47, kipindi hewani ni 90 plus Hereno Kona. Kama kawaida niko kitaa kuweza kudadavua maswala mbalimbali viwanjani na kuweza kuangalia swala zima la makala ya kombe la dunia, kuweza kujua raundi ni ya 32 ya mchezo. Tayari Afrika Kusini wanasema kwamba Kilimanjaro wameenda kupiga mapiano. Sasa tunaona mambo itakuwa vipi kwa raundi ambazo timu ambazo zimesalia za Afrika, maana zilikuwa 10 tayari Tunisia na Afrika Kusini wameweza kuondoka. Na niko kitaa kama kawaida, niko kitaa, niko na mashabiki ambao wanatupatia ubashiri wa kwao, wanatuambia mtazamo wao ni upi kuhusiana na mechi hizi za kombe la dunia. Na tayari kama unavyoangalia jamaa anapiga, hebu piga kwanza simu niambie kwanza unasikia namna gani rafiki yangu?
Simu iko chonjo ndugu. Iko sawa, hii si ndimu.
Hiyo namna gani? Nakushikia. Iko sawa?
Iko sawa.
Unajua kwamba Steam, mtazamaji na msikilizaji, kuna aina tatu ya Steam. Kuna hii inaitwa recharge. Hii ni Steam Energy, Steam Power inakupatia, ngoja kwanza iko wapi jina hapa? Hii ni Steam Energy Power. Hii ni ya power. Hii inakupatia nguvu wakati ambapo una watch mechi za kombe la dunia. Na kuna Steam ile energy ambapo umechangamka, umezubazuba ina kurecharge, na kuna ile nyingine ambayo kama unataka kuchangamka, unasikia kuchoka choka, unaungulia ukitazama mechi inakuchangamsha kuweza kuona mambo inakuaje. Rafiki yangu, katika kombe la dunia unashabikia timu gani, na kwa faida ya jina lako, kwa faida ya mtazamaji?
Kwa jina
Na kushikia wewe ni kuongea tu rafiki yangu.
yangu naitwa Lawrence Omondi.
Omondi.
Mimi nashabikia Brazil.
Uko Brazil. Leo Brazil iko kiwanjani majira ya saa 2 dhidi ya Tunisia, itakuwa inaendelea mechi hiyo. Unaizungumziaje?
Tachapa mtu.
Chapa mtu. Na Afrika uko timu gani?
Afrika. Afrika, sasa niseme Senegal.
Uko Senegali.
Yeah.
Senegali iliingia kibahati bahati lakini pia yuko kwenye uwanja. Kwa hivyo unashabikia Senegali?
Nashabikia Senegal Afrika.
Afrika.
Yeah.
Niko shabiki mwingine hapa. Jina lako nani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji?
Kwa jina mimi naitwa Joshua, lakini katika kombe la dunia mimi ni shabiki wa France.
Faransa.
Ndio.
Mbona Mfaransa?
Napenda mchezaji yao vile wanacheza, wako na stamina, wako na nguvu, wanajua kuscore, mtu kama Mbappe, Due, I like those people.
Yes. Dembele.
Dembele. Yeah.
Na Afrika, maanake Afrika tumesalia timu 8. Labda unazungumziaje timu ambazo zimesalia Afrika? Ni timu gani ambayo unaiona inaweza tamba? Maanake Morocco hako na Mholanzi kwa usiku wa kuamkia kesho. Labda unazungumziaje?
Morocco naona atajaribu kwa vile wako na wachezaji wazuri wanacheza huko nje, wako na experience mingi. Nadhani Morocco ataendelea kiasi.
Yeah. Kuna Cape Verde, timu ambayo inazungumziwa sana. Cape Verde unajua kwamba imeingia kibahati bahati, inapiga draw angalau na DR Congo wale. Unazungumziaje wale? Maanake Argentina ako na mwana Cape Verde, atamshtua.
Ndio pia Cape Verde ndio unajua wachezaji wengi wa huko wa nje hawajajua, hawajagundua mchezaji wao vile wanacheza. So ndio maana wanasumbua hao opponent yao.
Yes.
Yes, so Cape Verde pia naona wako na stamina, wanaweza proceed, but still pia we like them, bado tunawapenda, but naona bado Morocco bado ataendelea.
Haya, nipate maoni ya shabiki mwingine hapa rafiki yangu. Njoo rafiki yangu, angalau songa pande hii kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji. Unaitwa nani na wewe ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Steven Omondi.
Angalia kamera. Stephen Omondi.
Mimi nashabikia France.
Uko Faransa. Afrika uko timu gani?
Afrika niko Senegal.
Uko Senegali. Labda unaona Senegal inaweza fika finali ikutana labda Mfaransa, ama Mfaransa atapiga finali na nani?
Mimi naona wanaweza fika. Wanaweza fika finali. Wapige na France. Mimi naona hivyo.
Unaona hivyo? Niko shabiki mwingine hapa. Japo rafiki yangu naona unapiga steam. Niambie kwanza unahisi namna gani steam ambayo umeramba ramba?
Steam iko sawa kabisa, hii inaitwa Steam, ina recharge.
Ina recharge.
Tayari nasikia nikishakuwa rechargeable.
Umeongeza nguvu. Unajua hii steam inataka wale ambao unajua mechi ziko late night. Kwa hivyo unapiga steam unachangamka, unaweza watch mechi ya saa 7 usiku, saa 10 asubuhi. Hebu chapa kwanza uniambie inateremka namna gani?
Iko chonjo hii.
Iko chonjo.
Jana nabakisha jioni ya kuona mchezo ya game, ya kuona mechi.
Ya kuona mechi ili ikupe recharge.
Ni recharge.
Asante. Labda kwenye kombe la dunia unashabikia timu gani?
Nashabikia Tunisia.
Tunisia walitoka rafiki yangu.
Walitoka. Sasa inabidi niruke kwa Senegali sasa.
Unabidi uingie Senegali.
Senegali sasa.
Ehe. Okay. Labda unaona timu gani itafika finali? Maanake Senegal wapo ndani, tuko na Cape Verde, tuko na Congo, Uingereza, tuko na Mfaransa, Brazil.
Ufaransa itaenda finali.
Itabeba.
Ufaransa itabeba.
Asante. Rafiki yangu amesema kwamba Ufaransa itabeba, wewe umesema kwa Brazil, itakuwaje?
Brazil.
Kwa nini unasema Brazil? Songa hapa.
Jo, hao vijana wako super power sana. Wachezaji wao wako juu sana.
Ngoja, hebu nikuulize, mbona unashabikia Brazil? Kwa sababu una mahaba yote ya timu, labda kuna mchezaji wako ambaye anacheza timu ya Uingereza kule.
Kuna João Pedro.
Pedro mtu wa Chelsea. Wewe mtu wa Chelsea?
Ndio hii the Blues.
Anaona pamba.
Iko.
Lakini hamjafunga bao lolote, wachezaji wa Chelsea hawajafunga World Cup so far.
Lakini tulie tu, tutaona tu hapa mbele.
Okay. Kwa sababu njoo rafiki yangu, naona umevalia pamba, njoo usiogope. Kuja pia utuambie labda wewe ni shabiki wa timu gani na kombe la dunia uko upande gani? Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji. Jina lako ni nani mwanzo?
Mimi kwa majina naitwa Victor.
Victor.
Yeah.
Victor, unashabikia timu gani kule kombe la dunia?
Mimi niko na Portugal hapo.
Uko na Roro the Goat.
Bas hapo sasa nimeipata.
Lakini ameingia kila kibahati bahati, lakini wengi wanasema kwamba hajapiga bao bila mechi bwana, anasuasua.
Amepiga bao, siliona tu. Lakini hata kama alisuasua, tuongoje mbele itakuwaje. Hata kama amefika hiyo 32, sasa unajua ikifika hapo mbele sasa unajua nani ndio kusema sasa.
Yuko na Croatia kwenye raundi ya 32. Anaweza angushwa na Croatia?
Hapo ni ngumu sana. Lakini huko Croatia pia kuna Modric, huku tuko na Ronaldo, huku pia tuko na Bruno. Mambo ni magumu pia. Si wachache pia hao.
Si wachache. Manake miaka 39 Modric, 41 Ronaldo. Unaona itakuwa itasumbua?
Watasumbua wote juu pia kwa umri pia wanaona kama wanataka kuchoshana kidogo.
Lakini unaamini watatamba?
Mimi nawaamini bado.
Na Afrika labda uko timu gani?
Afrika niko na Morocco.
Morocco. Morocco leo kesho asubuhi atakuwa anapiga na Mholanzi. Unaona kama atasumbuliwa?
Lazima atasumbua. Unajua watu wako na experience.
Angalia pale
Watu wako na experience, then pia watu unajua wanacheza hizo timu hizo nini za nje, Europe, hizo Spain, watu wana travel. Sasa unajua wako na uzoefu pia wote.
Yes. Huyu ni Cape Verde?
Cape Verde hapana.
Congo.
Congo, labda Congo.
Congo anaweza jaribu jaribu.
Hao wanaweza jaribu jaribu.
Aha.
Juu pia mpira wao pia naona pia iko juu kiasi.
Asante. Bila shaka huyo ni
Na pia mimi si nipige steam yangu basi ni pia mimi nisikie mzuri.
na kupiga simu, fanya shughuli rafiki yangu. Bado dakika ngapi rafiki yangu? Je, nataka tumalize malize. Tuone inakuwa kwaje msikizaji na mtazamaji ndani ya Radio 47, TV47. Kama kawaida tukikuja kitaa, natembea na zawadi kama hizo ni kuonyesha rafiki yangu uweze kuelewa na nazungumzia nini. Kuna kifurushi ambacho tunapeana kwa faida ya mashabiki wetu ambao wanasikiza Radio 47 na kutazama TV47. Na unajua kwamba msimu wa World Cup tunakupatia Steam. Steam ziko aina tatu, nazungumzia kuna recharge, kuna ile ya power ambayo unamaanisha kwamba wakati ambapo umenyong'onyea unapiga moja inakupiga energy. Na wakati ambapo unatazama mechi na labda umechoka, unahitaji kitu kwamba ambayo inakuchangamsha, na pia tuna zile ambazo zinazidi kubamba. Na wewe ambaye ungependa kupata Steam, ingia pale kwenye mtandao wa kijamii, enda pale kwenye Facebook, enda pale TikTok, enda pale X, ushare, uingie pale tuambie kwamba una enjoy namna gani na udhamini mkubwa wa Steam. 90 plus Radio Corner, tukutane tena viwanjani. Mimi naitwa Lucky Herriano.
Lucky Herriano na wajomba zake pale mtaani. Amewachia vifurushi vifurushi. Na wakati anaanza maongezi walikuwa wanashangaa Fala anasema nini hapa?
Naam. Nini tupe mambo yetu.
Lakini walipoona jamaa na kifurushi wanaanza kumkaribia. Saa 5 bado robo, tupokee simu.
Naam, tusikie.
Yes. 0793 047047 ama 0783 047047.
Ndio. Ndio.